Wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati lislam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa ndugu zetu katika binadamu asiyekuwa Uislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Jambo la kwanza, mwalimu wa Kikristo, pasta, kiongozi wa kanisa ambaye ametoka hapa na suti yake nzuri, ambaye si ya Kigomba, hiyo ni ya dukani kidogo, ndio kwa smart, lakini kwa upande wa maandiko hajielewi kabisa. Lau kama angeelewa maandiko, jamani, kuna maandiko mengine hangetoa hapa. Na ndio maana mwalimu wangu asema ni aibu mwalimu kama yeye akizungumza hapa na mtu ambaye hana elimu, suti safi, lakini kumbe kichwani hamna lolote kabisa, ni empty. Ushaelewa vizuri kwa nini niseme ni empty? Jambo la kwanza, atumia maandiko vibaya. Kwa mfano, anasema lazima Uislamu waokoke. Kuokoka sio saa hii. Kama umeokoka saa hii umeenda na maji. Quran sura ya 2 aya 21. Twende. Kuokoka duniani hakuna. Ukipata mtu akwambia ameokoka, kichwa chake hakuna, yani ni akili imeingia mafuta taa. Twende.
2:21.
Hey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lakini mara leo ni kifo cha Yesu, sio kuokoka. Ndio nikasema pastor kachanganyikiwa, suti smart lakini kichwani hamna lolote. Twende.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu. Ehe. Ehe. Kumbe kuokoka ni baada ya kumwabudu mwenye nini. Nini corona hii? Mbona spika imeanza kung'orota? Corona imeingia mpaka kwa vyombo. Njooni muombee basi. Mnaombeanga viwete, viziwi vinaona. Haya maspika imeharibika, njooni muombee. Wakristo wajanja hao. Najua zamani wanaombea kiwete, kipofu, lakini mpaka saa hii corona iko Kenya tuhangaisha, tunavaa mask, kunawa kila mahali. Mbona msiombee corona iondoke? Acheni uongo bwana.
Maana leo tunakwenda kuombea korona itoke Kenya.
Wapi mapaso wanavaa pamba ya mdomo na wanaosha mkono. Wameambiwa wakae nyumbani, kanisa inafungwa. Wewe unacheza wewe? Kwa hivyo mada nzuri, kuokoka ni siku ya mwisho. Na haya maana pia Bwana Yesu aliyesema 23:19 Mathayo.
23:19 Mathayo.
Amemalizia hapo na mimi namalizia hapo, alafu niingie kwa somo nzuri tu, ndio 23:19 au 19:23.
23 19:23 inasema hivi, kwenye kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
Naam, aha. Naam. Twende.
19:23 ni Mathayo.
Naam.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Naam. Teremka.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Naam. Maliza.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, hivi ni nani basi awezaye kuokoka?
Hey. Ehe. Hey. Ni nani basi awezaye kuokoka? Hii swali inaulizwa na wanafunzi wa Bwana Yesu. Yesu mwenyewe ndiye anaulizwa. Maliza.
Yesu akawakazia macho
Kwanza akawashangaa, ndio.
akawaambia, kwa wanadamu hilo
Nini? Kwa wanadamu hiyo kuokoka. Hey.
haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Maliza. Hey. Kuokoka ni siku ya mwisho, si hapa duniani. Ukiokoka uingie uzima wa milele, usiingie motoni, utasema nimeokoka na moto wa jahannam. Wewe uko duniani unafanya madhambi, unasema umeokoka. Umeokoka nini? Pastor, usitumie maandiko tena hapa, na hiyo suti yako smart. Sasa akasema hivi, ndani ya Qur'an kifo kipo, Yesu alifishwa. Hii kifo cha Bwana Yesu ambaye iko ndani ya Qur'an. Akasema pia nyumba ya mtume walikubali kifo cha Bwana Yesu. Ni kweli. Kifo gani hicho? Unajua pastor, ukija hapa lazima uweke watu sawa. Kifo siko aina nyingi. Kwanza, kifo ya kwanza, hebu sikia Qur'an sura ya 6 aya yake ni ya 60. Naanzia hapo.
Sura ya 6 aya ya 60 inasema,
Aya yake ni ya 60. Unapozungumzia kifo lazima tuwekee kifo aina gani? Kifo iko aina nyingi, kifo sio moja. Ndio nikasema pasta angekuwa kuna kitu kwa kichwa angewafundisha watu kwanza waelewe kifo gani. Kifo si moja, ila kutiwa kaburini. La, hebu sikia hiyo, twende.
maana hata Paulo anasema mimi nakufa kila siku.
Naja wewe.
Inasema 6:60 Qur'ani, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Na. Na. Ehe. Twende.
Naye ndiye anayekufisheni,
Mwenyezi Mungu ndio anayekufisheni.
yaani anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Ndiyo pale Mwenyezi Mungu anasema nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua na nitakuleta kwangu. Baruhana akaifasiri akasema nitakufisha, maanake atamtia usingizi kisha atanyanyuliwa. Yesu.